Dozen Selection.
Unju, unajua Unju alilipiga story nini maana neno Unju? Nafikiri najua mwenyewe, hiyo ni advantage pia.
Yeah, Enju binunuti au Unju binunuki.
Yeah, for real.
Yeah.
Niaje naje bro?
Poa poa, inakuwaje?
Mzuka.
Kama kawa.
Moja kati ya hip hop icon wa Tanzania ambaye tunao, au sio, ni wewe. Na credits nyingi unapewa sana na kitaa kwa sababu you are so real. Niambie, confidence yako inatokana na nini? Kuishi mambo ya hip hop ama kutokuogopa tu kwa sababu unaona ku straight vitu ndio jambo la msingi?
Wanaonifahamu waliniambia Dozen, nakumbuka B Dozen aliniambia, Nikki, ukitaka industry yako ikuelewe na wewe kwa upande wako, yani kwa upande wako industry ikuelewe kwa upande wako, sio industry yako, industry ipo, ila industry ikuelewe kwa upande wako, you have to maintain being Nikki Mbishi, kwa sababu if you switch to each or any other side ambayo wewe unafikiria you can turn to, then hapo ndo utakuwa umepata epic failure. Sababu I have my people ambao wanaamini kuhusu Nikki, yani juu ya Nikki Mbishi kwa hivi nilivyo. Kwa hiyo I don't have to do anything to change me. I think I have to be like this till death. Yeah.
Umekuwa so muoga sana kuona kama mchongo unafeli au kuna jambo linaenda wrong, unakuja unaandika. Wewe ni mwandishi mzuri sana kuandika concept ya kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Jambo gani ambalo latufelisha sana wana hip hop?
Kabla marehemu Ruge hajaondoka, tulikuwa tuna vikao tulikuwa tushavianza vya hip hop. Wazo lake lilikuwa ni hilo, alikuwa anataka kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye hip hop kwa 2018 na kuelekea 2019. Pengine wasanii ambao wangekuwa wanabamba sasa hivi hapa Tanzania ilikuwa ni wasanii wa hip hop. Umeshaona? Alisema kwamba nahitaji kujua hints au vidokezo vya matatizo yanayowakwaza wana hip hop. Kwa hiyo kikao cha kwanza walisema kwamba, alituambia kwamba sihitaji kuwepo kwenye kikao cha kwanza, akatuacha akasema jadilini mambo yenu, alafu cha pili ndo nitakuja kusikiliza mlio, mnipe muhtasari wa mlio ya jadili kwenye kikao kilichopita. Sikuweza kujua kiliendelea nini. Nafikiri baada ya kikao cha kwanza kupita cha pili, na baada ya hapo Ruge, boss Ruge akaanza kuumwa na vitu vipi, si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyo mambo yakabadilika, lakini changamoto ziko pale, na si kwamba kwa sababu yeye labda alikuwa anafikiria kuja hata na solution ya kufanya hicho kitu kiwe tofauti, labda ni kwa sababu yeye kaenda ndo imekufa. Hapana, bado tupo watu tunaofahamu, tuna uwezo wa kufanya vitu, au ile nia yake, mawazo yake kama alikuwa ni mema, tunaweza tukayatumia yake, tukachanganya na yetu, tukasonga. Kwa hiyo tumechoka kuhubiri kwamba eti wana hip hop kinachofanya toboi ni umoja. Ushawahi kuona wakina nani wana umoja? Wasanii wa R&B ndo wana umoja? Wataarabu ndo wana umoja? Hakuna watu wenye umoja. Kuna mimi nawaambiaga line, yani hashtag yangu ni kwamba Pepsi haiwezi kupromote Coca. Hivyo. Yani hata kama ukisema tunapendana vipi yani. Yani kwa hiyo mimi nianze kupromote sana nyimbo za One kuliko zangu, yani na promote album ya One kuliko yangu. Hiyo kitu haiwezekani hata kama One ni mwanangu vipi. Sababu ni two brands ambazo independent zinajitegemea each. Ushaelewa? Kwa hiyo vikwazo nafikiri tu ni kwamba ifike hatua watu tuangalie tu vitu ambavyo ni muhimu kwenye biashara. You don't have to bring the personals into business. Yani vitu ambavyo ni personal, yani wewe demu wako kuzingua, fulani alimzunguka mwanamke wako, alimtongoza demu wako gani, mlikutana baa, mmemaindiana, mnaweka kwenye biashara. We don't do that. Hiyo ni mifano tunayokutolea, si kwamba kuna watu tunamaindiana kwa sababu tumechukuliana wanawake, hapana. Lakini vipo vitu vya design hiyo ambavyo ni vya kipuuzi, havitakiwi kufanya biashara zenu. Kwa hiyo by the time yanapotokea mambo sijui kama sijui Nikki Mbishi Wakazi wana feud, labda kuna feud kati ya Nikki Mbishi nini na Wakazi, that's very stupid katika level ya thinking, at the thinking level that's very stupid. Kwa sababu gani? What do you think if you flip the beef when we make money? Fuck the beef, man. Bring the money. Get your fucking off mic, man. Get me fuck off the mic, man. Get the fuck off the mic.
Kuna ku maintain brand.
Let's flip it. Let's make money, man.
Let's make money, man.
Yeah. Let's make money. If you see the money, approach me. No money, don't holler. Yeah.
Watu wengi wanadai kwamba approaching ya wasanii wa hip hop wachache kama Nikki Mbishi wanaweza kuona future yao, lakini wengi wanapenda hip hop wanaingia, lakini hawana commercial language, yani hawana commercial language, hawana commercial, yes, communication skills inakuwa na drop na nini.
Yeah, communication skills, ujuzi wa kilugha, customary language na nini nini. That's why tunaona hata nchi za Ulaya huko wana timu kubwa nyuma yao. Mtu huwezi kubageni na show ya Nikki Mbishi afu na bageni na Nikki Mbishi mwenyewe. Umeshaona? Nikki ana feelings zake na stress zake, amegombana na mwanamke wake, amefanyaje, na mambo yamemkwaza. Anaweza kujibu hata shombo ukamwona jamaa hana busara juu biashara. I need the team of people behind me ambao they can talk on behalf of me, they can negotiate the business terms, we can make money out of music. You understand? Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifikiria. Kwa hiyo sometimes if you think approaching Nikki Mbishi as Nikki Mbishi is a problem, then you need to go to meet my manager. I have a management team and they can talk on behalf of me and we can get that shit out. Yeah.
Okay, sawa. Upcoming rappers wa Tanzania wengi wamekuja kwa njia tofauti tofauti na kina Nikki Mbishi wakati wanatoka. Unasikia eh? Wamekuwa na wanapenda hip hop lakini most of them hawajui kuishi hip hop. Talk to them.
For a couple of years or decades tumekuwa tume experience. Unajua hata wewe before you go behind the camera and you're holding the microphone na kuja kufanya interview, ulikuwa una aspire kuwa mtu fulani, wakina Larry King, wakina nani. You wish one day you can become one of the greatest reporters au sio journalist na nini kila kitu, sio? Kwa nini ikitajwa taarifa ya habari watu wanafikiria Julius Nyaisanga au Gordon Gondwe au Salim Kikeke au Maulidi Kitenge? Kwa nini wana consider hao ni watangazaji wakubwa? Why don't you wish to become like them? Ushanielewa? Ni kwamba kila ilikuwa ikitajwa hip hop kulikuwa hamna jina inakosa inaitwa Fid Q. Kwa hiyo Fid Q has become iconic to hip hop. Yani utawala. Sasa tuseme kwamba tunataka tumshushe Fid tumpoteze. No, he's my brother. I respect him. I have a very mutual respect to him. Umeshaona? Kwa hiyo si kwamba hatupendi kwamba kila ikitajwa hip hop atajwe tu Fid. No, lakini Fid also has to recognize the people around him and behind him ambao wapo sema, okay, these are my niggas and these are the people I inspired. I need them people to be on the same platform I am right now, and I'm proud of it because I'm the father who's smiling at the child. You smile at the child who made it, so you feel proud. Oh, my son made it. Yeah, ni baba nimekusomesha kwa shida, nimehangaika, leo umevaa joho, leo umekuwa boss fulani. A father is smiling at the son who made it. You see that? We want him to become like that. Lakini hata kina Jay, kina Sugu nilikuwa nazungumzia, nikasema I don't want to compete with them. Jay akija na timu yake promotion, nataka kupromote single yake, mimi nitamweza. Sugu mimi nitamweza. Wana mahoteli, wana manini nini. They have to become the CEOs right now. They need to be the bosses of the certain companies, the particular companies of music. They need to run this motherfucking industry.
Mawazo yako ni makubwa sana na implementation yake imeonekana unapambana nayo peke yako.
Samahani, leo nimeongea sana kikwetu bwana. Najua Wakuria huko wanaona nayo mniga leo mmempa nini, mbona anabonga sana kikwao? Lakini poa, tuongee Kiswahili. Nash MC, I see you man, Kiswahili kipo.
Basa kuna watu wanaamini una mawazo makubwa sana lakini implementation yake wengi wanakutenga, au sio eh?
Yeah, kwa sababu watu wengi wanaambiwa kwamba wanasema mafanikio ya watu wengi sana hayapo kama unavyofikiria. Kuna watu wamefanikiwa kwa kulamba soli za viatu vya watu. Sasa wewe nikwambia bwana, soli yangu imetoka chooni, lamba ili utoboe, utakubali? Hautoweza. Kwa hiyo mimi ni wale watu ambao siwezi kulamba soli ili nitoboe. I'm not a ass kisser. I'm not kissing ass. I'm not kissing nobody's ass, nigga. Yeah, that's me. If you wanna deal with me, tumesoma sisi elimu ya ujasiriamali. Kuna mikataba, win, kuna zile conditions za mikataba, kuna win-win, win-lose. Ushanielewa? Win-win maana yake kwamba it's a business, kwamba wewe you come with a deal, we negotiate. We split the terms of negotiation and everybody's going away happily. Kwamba okay, tumevunja terms za mkataba, tumegawana, kila mtu kafa na chake kwa amani, na hata kama ipo dili nyingine ni cheki tena, sio? Lakini ukiwa unataka kutengeneza biashara ya kunufaisha wewe, mwingine anaingia hasara, inakuwa tofauti. Kwa hiyo nashindwa Utasema kwamba kwa nini wewe una mawazo makubwa unashindwa kuimplement? Kwa sababu gani? Ukichezesha Barcelona na Simba, sawa, Boko akimkaba Messi, faida inakuwa ni ya Boko, sio ya Messi. Yaani Messi hana shida kuonekana kwamba nilimkaba beki yule wa Simba wa Tanzania, ila Boko sasa ndo anataka aonekane amemdhibiti Messi, afu kaenda kuweka, afu ndio itaandikwa itakuwa kubwa. Choka mbaya Simba huku mabondeni wamemkaba Barcelona. Messi mwenye Ballon d'Or 5. Unaelewa? Faida kwake. Kwa hiyo unahitaji watu ambao sio professional wakafanya biashara na watu ambao ni professional. Basi kwa sababu ni professional. Leo nimefurahi sana nimeona brother Nchakali hapa. Nikasema huyu ni mtu ambaye ana luck kwenye programs nyingi sana za media. Watu wanahitaji mtu kama huyu awepo kwenye hizi shughuli zinazoendelea, kwa sababu alikuwepo kwenye game ya muda, ya kati na ya sasa. Kashuhudia vizazi vyote, akiwa kama mtangazaji, akiwa kama mkurugenzi wa vipindi na ni manager wa vipindi na nini, vitu kama hivyo, sio? Ana experience, ana exposure hiyo. Ushanielewa? Kwa hiyo hatukwami, ila wawekezaji ambao ni unprofessional wanataka kudeal na professional. Wao hawaujui hata mziki au mfumo wa industry ulivyo, wanakuja kudeal na mtu anayeujua mfumo kinaga ubaga, alafu wanataka kumfanya haujui mfumo, kisa wao wana pesa. Sio? Nifurahishe, nifurahi. Kama kweli na kutolea mfano Fiesta, ukiitwa hapo ukiambiwa hata kama unapewa shilingi ngapi, hamna msanii anayebishaga watu. Ndio wapo wanaokataa, lakini wengi sana wanaona wewe zali kwenda, si ndio? Lakini kama Fiesta hiyo hiyo ikitangaza mwaka huu tunamleta TI, alafu siku zinavyozidi kwenda TI ndo azidi kueleweka au zinakaribia nini, yani anaanza kuwazingua. Mimi naamini wangefanya juu chini TI aje. Kwa hiyo ile nguvu mnaomwangakia TI aje, ambaye hata akija na rap Vingereza vyake pale leaders hamna anayeelewa. Kwa nini pia sawa, najua hamnilipi milioni 100, basi hata 10, basi hata 5, basi hata 2, basi hata 1 nayo haifiki. Hamna game ya hivyo kabisa. Hapo ndo maana hatutoboi bro.
Bana, thanks for your time.
Hapo kweli ndo maana hatutoboi. Hapo nimekuelewa sasa swali lako.
Sam Magoli vipi sokoni?
Imekwenda vizuri sana. Imekwenda vizuri sana. Tunashukuru Mungu. So far bado tuko hapa.
Unaweza kuambia mashabiki kwamba Sam Magoli inapatikana wapi na wapi na wapi?
Sam Magoli utaratibu tumeutangaza sasa hivi, nafikiria tunakaribia kufika mwaka, kwa sababu toka mwaka jana Oktoba ndo ilitoka. Sasa hivi tuko August, kwa hiyo 2 month away kabla hatujafikia kuadhimisha one anniversary ya Sam Magoli. Kwa hiyo bado inapatikana kwenye mfumo ambao kwa watu wanaofuatilia platform zangu mimi za social media, kwa maana NikkiMbishi ya Instagram, Nikki Mbishi ya fan page ya Facebook, Nikki Mbishi Baba Malcolm ya Facebook pia, na Nick Zohan Twitter. Watu ambao wako up to date na mimi wanafahamu namna inapatikana kwa soft copy, na vile vile sasa hivi tuko Boomplay, tumeweka album kule Boomplay pia inapatikana. Wewe search tu artist Nikki Mbishi, itakuja pale, utachagua unachokitaka kustream, kusikiliza, kudownload na nini na vitu kama hivyo.
Shukrani sana kwa muda wako.
Yeah, asante sana.